Yangu ya mwisho, sitaki kusema mengi. Kama kuna watu walipinga katiba ya mwaka wa 2010, mimi ninayosimama hapa nilikuwa karani kwa wale waliosema no. Na mnajua tulikuwa pamoja na ndugu yangu Ruto. Na tukasema 10% ama 20 ya katiba hii, na baba mwenyewe alisema pitisheni, baadaye turekebishe. Tukajaribu tukashindwa. Nafasi leo imepatikana kwa Wakenya kwa mchakato huu turekebishe 20%. Wewe mwenye ulipinga katiba ukasema ni mbaya wakati ule, ukakubali tupitishe, tutarekebisha. Leo nafasi imepatikana ya michakato ya kurekebisha katiba, mbona unapinga? Pili, Uhuru mwenyewe amesema kati ya ajenda zake 4, ya 5 ni BBI. Na akasema ukitaka kujua BBI niulize. Kwa hivyo kama hii ni ajenda ya serikali ya Jubilee, lazima serikali iweke rasilimali ajenda ya 5 ya BBI ipite. Na ndio nikasema kama hauko kwa BBI kana na ya 4. Imekuweje wewe ndio unakashifu kila mtu katika taifa la Kenya? Mimi baba, mimi nilinyorosha wewe sawa sawa 2013. Mimi na wewe tukaenda hasara. Bahati yangu nikaning'inia kwa shati ya Uhuru. Lakini raundi hii venye mimi naona umeshikilia Uhuru, baba sikai mbali na hapo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mumezungumzia tsunami miaka nyingi, lakini leo wacha niwaeleze. Tsunami ya Uhuru na Baba inabeba mpaka milima. Na kama hauko kwa BBI na handshake, ole wako. Hii itakuwa noma.
Asante DJ, asante DJ.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Waswahili walisema asiyesikia la mkuu na penye wazee abaribike. Atwoli mahali yuko, akikwambia mama hawezi kukuachilia utoke, hauwezi toka. Na ukitaka kujua imetimia hiyo kitendawili, uliza Washiali mahali yuko kwa saa hii. Nasikia asubuhi mama aliweka kifuli na akakae katembea na kifunguo. Hajatoka kwa boma leo. Atwoli eh! Atwoli ah! Atwoli eh! Wacha nikumbushe na nipatie advice viongozi wa Western Kenya. Juzi mumeona mimi na viongozi wengine kutoka Rift Valley tukitetea mahindi isiagizwe. Tukafanya juu chini, tukazungumza na rais, mwisho tukaenda tukazungumza na baba. Wakakutana na rais, mahindi haijaagizwa hata gunia moja, hata kutoka kwa majirani. Leo serikali haijanunua mahindi yetu, lakini tuko na pesa kama wakulima wa mahindi. Gunia moja ni zaidi ya shilingi 3,000. Mimi nataka kuuliza viongozi wa Rift Valley, hata wewe ukiwa hapa, itisheni mkutano nyinyi viongozi wa Western kwa unyenyekevu. Mtakacha mfunguni sharti na simba mwenda pole ukula nyama, ama ni aje? Mimi nataka mkae chini na baba, mtafute uhuru, mtatue mambo ya Mumias kama jisisi tulivyotua mambo ya mahindi. Niseme nisiseme? Lakini Weta na Musalia Leo mumefanya heshima. Mnajua mimi naitwa Wakufumbusha kwa jina ingine. Wetangula na ndugu yangu mkubwa Musalia, safari bado ni ndefu. Nyinyi mulikuwa pamoja na nyinyi ndio mulikuwa mumekawa viti vizuri, mkasema fulani atakuwa hii, fulani atakuwa hii, lakini wakati huo mulipanga kwa hewa. BBI imeleta mwezi kupanga viti kwa hewa, mutapanga kwa meza, unatoka na kikombe yako, unatoka na kikapu yako, unatoka na flaski yako. Asante, asante, asante.
Asante DJ.
Asante sana. Nishukuru baba. Nilikuwa juzi Kibra. Kibra ulifanya heshima baba. Handshake yako na Uhuru imeleta heshima. Wacha nikwambie baba, kitambo Chali Mjaka angeweza kukatia shore Musapere, lakini tangu handshake ikuje, Chali Mjaka ako na manzi Musapere.